Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu abadiliki. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Sina kuomba Mungu uwasamehe, yeah. Wangalijua jinsi unavyonipenda mimi, wasingenisema. Na maadui wangu ninawaombea maisha marefu, wazidi kukuona ukinibariki. Ujue binadamu ni watu ajabu sana, walimkana Yesu mara tatu kabla jogoo kuwika. Ujue binadamu ni watu ajabu sana, walimsulubisha Yesu Masia bila kusita. Na Bwana ni Mwokozi wangu, na tena ni Mwokozi wangu, ananipenda leo kuliko
Nazungumza lugha ngapi? Hata mimi pia mi nazungumza Kiswahili, nazungumza some rusty rusty English. Nazungumza Kiturkana, nazungumza Kifaransa. Bonjour.
Bonjour, ça va?
Okay, sawa. Unaona? Iko sawa. So, mkaka Kiportuguese nini? Karibu kwenye show.
Asante sana bro, asante sana.
Hybrid yani ana mizizi ya Uganda, ana mizizi ya Kenya, ya Switzerland. Lakini anatokea 001 001. Beautiful. Karibu sana.
Asante sana.
Aha.
Yeah.
Piga bonge la intro hapo juu uko ndani ya nyumba bana.
Yo, mambo vipi kila mtu hapa leo? The Kenyan boy. Ndo tumefika pamoja.
Yo, nafurahi sana kwa nawe.
Pia mimi
Niliona nyimbo yako hii remix kwa kweli niliona sana, nimekutana nayo sana.
umechoka
Alafu nafurahi kukutana na wewe kwamba wewe ndo umefanya hiyo. Maridadi, watu walipokea vizuri sana.
sana.
Unadhani ilikutambulisha kwa kiwango kikubwa?
Ai, ilikuwa poa sana kweli. Yeah.
Zaidi ya projects ambazo uliwahi kufanya?
Yeah, kweli kweli, siwezi danganya kabisa.
Ina maana unafuatilia Sauti Sol sana.
Si sana lakini unajua ilikuwa hiyo ngoma nilikuwa nimeipenda sana. So ikabidi nipige remix kwa sababu nilikuwa na feel ka kuna drums fulani na miss hapo kwa version yangu naona.
Aha. Yako.
Yeah, so
Alafu video nayo pia ilikuwa creative, ilikuwa nzuri sana. Yaani ilikuhusu wewe zaidi.
ilikuwa si mbaya. Yeah.
Yeah. Lakini unataka watu wakujue vipi katika hii tasnia ya burudani? Unataka Wakenya, wa Afrika Mashariki, watu duniani wakujue LAYONN kama nani?
Leo kama msanii ambao anaimba Afropop na hapo ilikuwa yeah, gospel, lakini mi si msanii wa gospel of course peke yake, naimba ngoma tofauti na especially love, najua ngoma ya mapenzi sana sana, lakini kama msanii wa Afropop, tuseme tu Afropop like msanii mzungu kidogo kidogo hivi, lakini African touch kabisa.
Kabisa. Na wakati ulianza, ulikuwa unaanza kama dancer hivi wa hip hop, sio?
Ah, yeah.
Hiyo inakuwaje?
Oh, hip hop dancer. Yeah, imagine long, long time.
Hebu ongea kuihusu. Dancer wa hip hop.
Wow. Yeah, nilikuwa nimeanza mzee, nilikuwa shule bado.
Aha.
Nilikuwa nimeanza shule alafu nikaendelea na mashow nyingi sana mpaka nilikuwa teacher. Yeah. Na nikaendelea tu dancer mpaka producing, singer, yani ndio hivyo tu.
Aha. Umfundisha kwa wapi, Mtwapa?
Hapana, hapana, hapana.
Umfundisha wapi?
Unajua no, no.
Uganda, Switzerland, ama online?
Uganda online. Hapana, unajua nilikuwa nimezaliwa Swiss.
Aha.
Okay? Baada ya wiki 3 nikaja Kenya. So, mama alikuwa ameamua kurudi Kenya. Pengine baridi sijui.
Ah.
Tulikaa kama mwaka 7 hivi. Alafu tena tukarudi Swiss kama more than 20 years.
Ndo sahii nimeamua wacha niache na baridi nirudi home tu.
Aha. Kuja hivi. Alafu kibaridi nacho kaja kakupiga upepo mwanana Mombasani, alafu Nairobi mabadiliko ya hali ya anga ikafanya sauti ikawa nzito sana.
Mbaya sana huko. So nana sauti.
Hey, all right.
Oh yeah.
Umejaribu kujitafuta sana katika pengine kujitambua, kujua kitu ambacho utafanya katika maisha yako. Umefanya ualimu, umefanya kuwa DJ, umefanya modeling.
Sasa hizo zote zilikuwa kama tuseme hobbies. Huko ni hobbies. Unajua hakuna status ya msanii ama dancer huko kwa sababu life it's very expensive, bro. Swiss. So mpaka uwe na ufuatilie shule, business zako ama yani kuna one side unafaa ufuatilie. Alafu kando ndo nilikuwa na hiyo passion. Unajua muziki ilikuwa passion yangu. So yani kila kitu about artistic. Like yeah, ilikuwa passion yangu. So of course since I was born, I was in music industry. Yeah.
Inaweza hii imekubali. Hii mpaka watu wanakuambia, sio?
So, yeah.
Wanasemaje watu katika sako yako, familia, kuhusu wewe na muziki?
Mimi na muziki. Yani nikaa nimezaliwa ndani kabisa, unaona, wanasema that's for you man. Hakuna venye tunaweza ona, hawezi ongea kuhusu LAYONN mpaka mamangu ananiita LAYONN, imagine.
Aha, leo na
Kwa sababu tena ananiona tena sana ndani, unaona.
mambo ya Jonathan imetoka, mambo ya aha, aha, aha.
Akikasirika, unaona, akikasirika, Jonathan, Jonathan.
Sasa ni leo.
Lakini LAYONN.
Lakini si ndio brand ya pesa ndio inaleta mradi, sio?
Yeah, si mbaya pia. Yeah.
Kwenye sleeves zako una miziki mingapi na imekufikisha wapi? Imekuletea mtaji kiasi gani, mbali na kwamba umewekeza kuweka pesa zako?
So ilikuwa unajua sahii YouTube niko na ngoma kama nne hivi, kama nne tano hivi. Na lakini ziko old kidogo, unajua nilianza 2015. So mpaka leo ziko old kidogo. So yeah, tuseme nimeanza upya kabisa kabisa kabisa, seriously. Unajua ukianza mziki saa zingine unajitafuta bado na ujui hiyo direction, bado unatafuta hiyo touch yako, original yako, unaona. So nilitoa ile remix, nilitoa ngoma zangu kama tatu hivi kabla, ndo sahii nimeshaelewa mahali naenda exactly. So najua hiyo yani hiyo way inafaa nifuatilie sana.
Aha. Na hiyo njia kama ulivyotaja Kiafrika, Afrika, beat za Kiafrika, hiyo touch za Kiafrika, hiyo vibe ndo unataka kuiona sana.
So yeah.
Kwa nini utaji pengine ki Switzerland? Mbona? Niambie.
Kwa sababu first unajua Swiss hakuna music industry.
Aha.
Swiss hakuna, ni nchi ndogo sana.
Aha.
Kuna lugha nne. Imagine nchi ndogo na tena lugha nne. So market iko ndogo sana. So mimi nilikuwa naishi upande wa Geneva, so tunaongea Kifaransa.
Aha.
So tunaangalia sana wasanii wa France. Faransa. So lakini na tena sipendi kuimba kwa Kifaransa. Sipendi kuimba kwa Kifaransa na that's not my thing.
Ni sawa, back to your roots.
So back to yeah, ngoma za Kiswahili ambazo zanishika vizuri. So yeah, asante.
By the way, karibu basi Kenya. Hata watu hapo Mombasa wanaangalia mziki wa Nairobi.
Lakini watu wa Nairobi wataangalia mziki wa Mombasa soon. Mtaelewa 001.
Wataipata, sio? By the talking about 001. Hiyo industry umeipataje? Umeweka mizizi? Kama wewe sasa leo ni umeanza kushika mzizi kule.
Pole pole tu. Pole pole tu.
Lakini kuna uhasama Uswahilini.
Yeah.
Uswahilini kuna uhasama sana, sijui. Ama ni kuchambana kama watu wasemani vizuri, ama lugha ya Kiswahili inakaa ni kama ina, ama utamaduni wa Kiswahili inakaa kama watu wasemeani vizuri na kumbe wanasemeana vizuri. Kama amekutusi kumbe hajakutusi. Yeah.
Sijui.
Mtu maarufu kule pwani ambaye wewe unamfagilia ndo nani?
Unajua bado venye nimekuambia nimefika juzi. Imagine siwajui wasanii wote wa Kenya bado na hata watu wa Coast.
Bado hujawajua, sio?
No, bado. Siwezi danganya.
Hujui hata umjui mpaka anaitwaje huyu? Umjui Dogo Richi?
Jina peke yake.
Jina tu, lakini si kama, lakini nyimbo umesikia.
Jina tu, jina tu. No.
Naona raha.
Siwezi kuambia.
Kuna mwingine anaitwa Masauti. Unamjua Masauti?
Yeah, Masauti, yeah, nimesikia, yeah.
Eh.
Yeah.
Juu kwa sababu anaimba Kenyan boy, sivyo mimi the Kenyan boy.
Kenyan boy. Kenyan boy. Pia
Yes, umesikia kwa ngoma zangu.
wewe umekuja kumuondoa Masauti, eh?
Hapana, si 001.
Kwenye game, unakuja kumuonesha kwenye game upo, sio?
Big up Masauti. No, tuko pamoja, usijali.
I've seen what you've done there.
One country, one country. Yeah.
Kumbe unacheza chini, eh? Kuna mwingine anaitwa mkali sana, yuko karibu na 001 sana, anaitwa Susumila.
Nah. Yeah, nimeshamsikia pia.
Umekutana nao, eh? Sijui kama umetangamana nao, hebu sema kitu.
Susumila no, nilionana na Sudi Boy. Sudi Boy tulikuwa 10 over 10 like 2 weeks ago.
Okay.
Tuliongea, yeah.
Ah.
Lakini namjua ya Susumila, lakini haki siwajui wengi. Ni tu kusikia majina jina hiyo, yeah. Lakini wako poa, wasanii wako poa, wako poa sana.
Lakini mtu ambaye unamjua sana ni LAYONN, ni Jonathan. Clearly ni kukuhusu wewe.
Clearly.
Ushaanza, wewe ni mtu ambaye unajisimamia kivyako, pengine uko chini ya mwavuli fulani kwa maana ya lebo.
Kali Music Records.
Aha, toka baba.
Nimesign under Kali Music Records.
Umejisaini.
Yeah.
Aha.
Siko peke yangu, tuko full team.
Ehe. Ehe.
Yeah. So, yeah, Kali Music Records.
Vitu vipi vinafanywa kwenye Kali Music Records?
Tuko na studio mbili kurecord, alafu video, kila kitu, yani kila kitu, photo, video, lakini bado ni mpya, unaona? Bado ni mpya hiyo. Okay, officially ni mpya, lakini unajua
Lakini msanii ambaye yuko chini ya huo mwavuli ni mmoja peke yake.
kwa sahi ni mimi, lakini tumeshaanza tayari kuangalia wasanii wa tofauti.
Aha. Aha. Aha.
Plan yetu ni kumaliza na wasanii wa 10 end of this year, something like crazy from coast. Tutaanza na coast alafu tutakuja hapa Nairobi.
Okay.
Yeah, that's the plan.
Naona umeingia Nairobi na mambo mengi unafanya media tour. Unajua una link up pia na wasanii.
Yeah.
Kuna mpango ambao unaiva pengine project mpya baada ya UR?
Baada ya UR, plan yangu ni kutoa single, yani ngoma nyingine. Sijui kama nitapiga kolabo ama bado naangalia. Najua mambo za kolabo saa zingine wasanii wako na haraka, lakini mi naona kaa kitu muhimu sana kwa sababu kolabo ni unashikana na image ya wa yule msanii mwingine mpaka utake time uangalie vizuri. Si unajua mziki ni business, mpaka uangalie kama mnaweza match pamoja, na pia hiyo connection unafaa uwe na yule msanii mwingine. So venye sijawaona wengi sana, so still na take time naangalia hiyo market, bado nasoma hiyo market. Na venye nimekuambia ni kama business, mpaka usome market na naweza analyze, yani kuanalyze market ni sawa, naweza ifanya,
Aha. Kwa hivyo unaanza na kuanalyze ndio wewe ujue utaingia wapi.
ndio muhimu. Yeah.
Lazima utafute njia yako. Unajua ukikaa katika kufanya remix na vitu kama hivyo watu watakujua kama mtu wa kufanya remix.
Lakini unaweza fanya remix. Juu mi sina ngoma nyingi sana, naweza endelea hata kufanya remix, si shida.
Aha. Aha. Na ikuwe ndio njia yako.
No, unaweza tengeneza ngoma zako, lakini still if you like, ukipenda ngoma ukitaka piga remix, kuna kwa level fulani si shida, unaona. Lakini of course ukifikisha yani some point, huwezi cheza na remix tena. Yeah. Au labda inategemea venye unaitoa, unaona.
Cheza kama. Nimekucheki unasema una study industry vile inakaa. Umelearn nini? Vitu kama vitatu ambavyo umelearn na industry ya Kenya ya muziki.
Industry ya Kenya. Kuhusu, okay,
Kuhusu the players, kuhusu jinsi watu wana distribution ya muziki, jinsi watu wanapata mtaji kutokana na kazi ambao wamefanya na vitu kama hivyo.
let's say wacha ni compare kidogo na chenye nimejua, kwa sababu okay, mi ni producer, ni msanii, naimba pia, na nimezoea kufanya kazi na watu kutoka France, yani Europe, Portugal, na nafanya kazi na watu ambao wako na structure kubwa sana, very very big structure huko, yani for many years kila kitu iko set, yani iko hakuna hata kitu kidogo hivi, yani tayari unaona. Huku Kenya is funny, lakini hakuna structure, unaona, bado nikicompare hakuna kabisa.
Hakuna structure. Aha.
So yeah, maybe this why I'm here too, kwa sababu najua niko na ka experience katikati ya mziki, copyrights, mpaka YouTube, mpaka hizo mambo zote, kuelewa venye inafanya kazi.
Aha. Aha. Aha.
So lakini hakuna shida, si ndio hivyo, step by step.
Nafikiri kama hiyo structure ulivyosema na jinsi ambavyo watu wanapata dues kulingana na kazi wamefanya, ulipo kulingana na effort yako, si unakuwa msanii maarufu, nyimbo yako imeenda lakini huna hata peni.
Yeah.
Si ipo hivyo?
Sasa hiyo ndio shida.
Kenya nimeona wasanii hawana knowledge ya music industry. Unaona, mtu naweza kuambia mtu ambao anapiga 10,000 viewers, kama anajua anasoma music industry, anaweza pata pesa zaidi ya mtu ambao ako na 5 million viewers.
Okay.
Lakini mpaka uelewe vile venye inaendelea, lakini kama ujui basi.
Ama ununue views uonekane maarufu, watu wakupe biashara.
I don't advise you.
Watu wamenunua views lakini ni kama wameshindwa kununua comments.
Sasa umeshaelewa tayari, umeshaelewa.
Ana 1 million views, 2 comments.
I don't advise. At least fanya kazi juu ya ngoma yako, fanya kazi as an artist. Yani fanya bidii, fanya bidii uwe msanii poa kuliko fanya bidii kupata pesa kununua viewers na haya zina comments.
Kweli, true. Nimewaona wapo.
Yeah, wako wengi sana.
Alafu ukiangalia views za Kenya kama ni 1 million, Mkenya pengine analipwa pesa kiasi gani, sio?
Yeah.
Kama inaweza kuwa pesa ngapi? 1 million views inaweza kuwa pesa ngapi? Pengine ikiwa na watch time kiasi gani?
Wapi? Hiyo 1 million views YouTube.
YouTube.
Standard contract. Standard contract 1 million views ni $1,000 around, yeah.
$1,000.
Lakini hiyo ni standard.
Hiyo $1,000.
Kama una negotiate,
Hiyo ni kama 100,000 shillings pesa ya Kenya, sio?
yeah.
Okay. Oh, ni fresh kabisa. Lakini kule Switzerland ama Marekani ni pesa nyingi sana.
Si mbaya. Afadhali Kenya ni pesa nyingi sana.
Pia?
Hiyo ni the same is everywhere in the world, the same money, the same amount.
Ni sawa tu.
Hiyo ni YouTube, ni contract standard ya YouTube.
Ukistream kwingine?
Sasa inategemea Spotify, Deezer, iTunes. Najua kila mtu ako na nini yake.
We.
Sasa mpaka usome vizuri na vyenye inategemea country mali market yako itategemea mali utapush. Kama labda Afrika kwa mfano hawanunui sana mziki. Huwezi pata pesa zako na iTunes.
Ni balaa, ngumu sana.
Huwezi, kwa mfano Kenya no.
Kutoka kudownload mahali tu.
Sasa utasukuma, kuna mali ambao unaweza different techniques ni tu kuelewa hiyo market na kuangalia kama business. Kama msanii unafaa uangalie kama business kabisa, usome okay, ni wapi watu nitawaona, wapi naweza pata pesa na kila kitu, yeah.
Sawa sawa, na nafikiri wacha nichukue. Aha, kuna wasichana wanakuongelesha hapa kweli.
Wako wengi.
Wako kibao sana. Sijui kurushie namba wewe. Uko sawa?
07, wacha niende pole pole. 0
So niwaambieje? Kuna mmoja aitwa Salome.
Sawa, mwambie Salome ingia Instagram LAYO alafu weka 4 N's. DM tu.
DM tu. Akwambia tu vitu vyake. Vitu vitamu vitamu. Kama nyanya.
Ni sawa pia.
Sawa. Nataka uachie nyimbo yako mpya tukifunga parting shot alafu tu drop nyimbo yako mpya. Bonga na mafans wakufikia vipi na nini na nini na parting shot. Na wazidi kusupport ngoma yako.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Yeah. Ukiweka 2 N's ni sawa pia. LAYONN, Twitter the same, Snapchat the same, and Facebook pia. Nashukuru sana, much support. Napenda sana, asante sana kunialika hapa. And see you again.
Nafurahi sana, endelea hivyo ukiachia kitu hivyo hivyo. Good morning there, naitwa Selenoi. I'm glad for LAYONN Music, big up.
Big up.
Watu wamependa, sio?
Yeah.
Uko Snapchat. Umesema Snapchat unaitwaje?
LAYONN.
LAYONN.
Hivyo hivyo.
You are. Ya LAYONN ina drop sasa hivi.
Zaidi ya wewe tena nani? Kuna uwezo nao wa kwa ndani, nataka uelewe, si siri nakiri dhahiri, kweli waniua. Wa, wa, wa.
Uwe nami nitasimama, wewe ndo mpenzi na mlezi, yeah. Tuliza, zuia, moyo wangu utatulia, tuliza mama, zuia